Nimejisalimisha. Ah, Mudi akaniambia, ah, Ustadh Walidi mwanangu, usiku huu nimechoka mwanao. Kule wanatumia neno hilo, na mimi kwa baki mfukoni nilikuwa na buku 1000 ndio lobaki niamke nayo. Nikaambia basi haya, nikampa, lakini nimepishana naye kwa kugeuka asinirukie. Leo huyu huyu anamwambia babake ufi. Jiulize, inafikiaje mtoto ambaye ni neema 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 anafikia kudhuru watu na hata kumdhuru baba yake mzazi aliyomzaa. Unajua kwa nini? Mtoto huyu amekoseshwa kupakazwa minna ambaye ni Mtume Muhammad
Salli wa sallim ala.
Ndio Qur'ani inasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min ba'dhi azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Ipo aya hiyo hamna?
Ipo.
Hapa Mungu anaongea na makafiri na Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu. Watu gani hawa? Ni mimi na wewe. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, ndio sisi. Mungu anasema wazi, inna min ba'dhi azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, fahdharuhum, jitahadhari nao. Hivi kweli mtu anaweza kujitahadhari na mkeo, ukajitahadhari na mtoto wako? Naam, ukimkosesha minna ambaye ni Mtume Muhammad. Sehemu nyingine, innama amwalukum wa auladukum fitna. Qur'ani hiyo. Hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Ndivyo sivyo? Inakuwaje tukiwakosesha Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam?
Waislamu, mmesikia hapa kasida moja, nadhani ni ile kutoka Dodoma. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri.
Amin.
Wameimba kipande cha Amiru Shuara Ahmad Shauqi sema wulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumun wa thanau, kwamba umezaliwa uongofu. Mtume Muhammad ni uongofu. Falkainatu dhiya, ulimwengu wote umepata mianga kwa sababu ya Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sisi tumekaa hapa, niwaambie kweli, kwa sababu ya kusherehekea nuru hii ya Mtume Muhammad Tunasherehekea.
sallallahu alaihi wasallam.